Sasa bi mkubwa yuko nyumbani akiwa anatizama television, anaona kuna habari zinaendelea. Maandamano yamepamba moto sehemu tofauti tofauti za mji. Mama anaangalia kwenye television, anagundua moja ya waandamanaji waliobeba mabango wako mstari wa mbele kabisa ni binti yake. Sasa bi mkubwa akawa anajiuliza, huyu mtoto tena yamemsibu mambo gani mpaka anaenda huko? Mbona mtoto anataka kunipa matatizo huyu? Mama anajaribu kumpigia mwanaye simu. Simu imeanguka chini huko, hata ikiita hakuna atakayeiona. Heka heka za mabomu ni za kutosha, watu wanakimbia tu, ukidondosha kitu sio rahisi kurudi kukiokota. Taarifa zinaendelea kutangaza huko, tayari kuna maafa yanaendelea kutokea ambayo ni makubwa pia, mpaka vifo vinatokea. Mama anapata stress na wasiwasi kuhusu mwanaye. Binti huyu hapa anakimbia huko, anatafuta kurudi nyumbani, maana kikiumana rodi unarudi nyumbani. Dogo amefika nyumbani, mama anamwambia, we mtoto una shida gani? Kwa nini unajiingiza kwenye mkumbo na vitu ambavyo havikuhusu? Wewe unaenda kuandamana kwa sababu gani? Dogo anasema, mama, kilichotokea kwa rafiki zangu, kilichotokea kwa ndugu zangu, siwezi kukubali. Kwa nini nikae ndani wakati unaona kabisa kilichotokea ni kibaya? Mama anasema ndio, hata kama kimetokea kwa wewe ndo unataka ufanye nini? Unahisi utabadilisha kitu gani? Kwa nini unataka ujiingize kwenye matatizo, utakuja kujikuta unaingia kwenye shida? Hivi unajua kuwa kuna maisha baada ya hayo, unahisi nini kitatokea mbele? Dogo anasema sitakubali na siwezi kurudi nyuma, ni lazima niende mbele kwa sababu tayari wengi waliopoteza maisha ni rafiki zangu na ni ndugu zangu. Mama akaona hili toto litakuja linisumbue. Kila ninavyojaribu kuliambia halitaki kuelewa. Toto lenyewe ni la kike, muda wote tu linalia. Mama akaliambia kaa utulie. Mtoto akaona naona hapa nyumbani sio sehemu salama kabisa, sikustahili kabisa kuja niambiwe vitu ambavyo unaniambia. Mama akaona hili toto litakuja kunisumbua kwa sababu toto liligoma hata kula, muda wote likaa linaangalia video zinazopostiwa mtandaoni na maafa na vifo vilivyotokea, linalia tu muda wote. Ikabidi ampigie simu kaka yake kumwambia changamoto iliyotokea na ana wasiwasi sana na huyu mtoto, huenda anachotaka kukifanya kinaweza kikaja kupelekea hata umauti wake au kikaja kuleta matatizo makubwa zaidi. Mama akaona hii itakuja iwe ngumu. Akamuomba kaka yake amchukue huyu dogo, dogo aondoke ahame mkoa, aende mkoa mwingine kabisa, atoke huko mjini ambako kumeonekana kuna changamoto, kuna heka heka na kuna sumbua sana. Kaka hakuwa na tatizo, akasema sio mbaya, aje tu hapa nyumbani. Kumekucha asubuhi, mama akalikusanya begi la mtoto akatia nguo, mtoto anasafiri, hajaambiwa chochote. Dogo anashangaa, vipi mbona kama begi langu linafungashwa, kuna nini? Mama anamwambia unaondoka mwanangu, utanisamee sana, kuendelea kukuacha ukae hapa ni sawa na nimekubali kukutoa kafara, lakini mimi sasa sijakubali kukutoa kafara kiasi hicho, inabidi uondoke uende kwa mjomba wako. Dogo akasema mama, lakini sio sawa, unawezaje kuniondoa hivi bila kuniuliza? Mimi ni mtu mzima. Mtu mzima gani? Ungekuwa mtu mzima ungeelewa ninachokuzuia. Kwa kuwa hutaki kunielewa, inabidi uondoke. Dogo alikomana akasema, na marafiki zangu kibao na watu kibao tunaofahamiana huku, naenda kule, naenda kuishija. Akaambia utaishi hivyo hivyo, kama marafiki utatengeneza marafiki wengine wapya. Mama akamsafirisha mtoto na mtoto akawa ameondoka mji mwingine kabisa, ameondoka huko kwa mjomba wake, akajaribu maisha mengine, maana huku huenda matatizo yakawa yako mlangoni kabisa, anabisha hodi, kwa hiyo kukutana nayo ni kufumba na kufungua. Dogo alipofika huko kwa mjomba akakutana na huyu mtoto wa mjomba wake, kidogo zinaiva, walikumbatiana na furaha ilikuwa ni ya kutosha. Alikaribishwa kwa upendo kabisa. Ni miongoni mwa familia ambazo bado zimeendelea kudumisha ule upendo, sio ukienda kwa ndugu yako mara unashangaa mkewe ananuna, mara sijui nani ananuna. Hapa kulikuwa ni fresh kabisa. Dogo akaambiwa aende chumbani, atakuwa akitumia chumba kimoja pamoja na mtoto wa anko wake anaitwa Priscilla. Sasa wamefika humu ndani, Priscilla alivyomuona Ruby, Ruby ndo huyu mwandamanaji. Priscilla alivyomuona Ruby akaona, wewe umekuja kufanya nini hapa? Akamwambia, mimi nimekuja na nimeambiwa nitakuwa nalala na wewe huko. Priscilla akagoma kabisa, akasema hawezi kulala naye. Alale naye kwa sababu gani? Kwa nini alale naye? Haka ka Priscilla kana shida fulani hivi, ni katoto ambako kanajisikia sana, alafu kanajiona kenyewe ndo bora sana, wengine sijui kanawaona kitu gani. Akaambiwa ni baba ndo amesema. Sasa kama baba amesema, unachukulia baba ni nini? Binti akaondoka mpaka chumbani kwa baba yake na akaenda kumlalamikia kwa nini wanafanya maamuzi bila kumshirikisha. Ndani ya chumba chake anakuja mtu, kwa nini hakuambiwa? Wazazi wakamwambia, unajua tuko hapa tuna discuss namna gani mnapata dona, kwa hiyo ni bora ungetuacha sasa hivi tuongee baadaye. Lakini mzee, mimi nimekuja kuambia, kwa nini lakini inakuwa hivyo? Akaambia, jamani, wewe unataka sisi tukwambie kitu gani? Si ni ndugu yako ile, sawa, lakini sio sawa. Mnavyonifanyia mimi sio sawa kabisa. Baba akaona, hey, we mtoto, hebu tuache mimi na mama yako tunazungumza hapa. Usitaki kutuletea habari za kitoto wakati unaona hapa tunajadili kuhusu maisha yenu.
Katoto kakaona kama amekapuuza, kakaondoka, japo kaliona hakajatendewa haki kabisa, wazazi hawataki kukapa muda kukasikiliza. Sasa Karubi kamekaa huku kanakuwa kanyonge sana. Kanamwambia huyu mwenzie kuwa mimi nilikuwa nafikiria kama vipi hata niondoke kwa sababu huyu mtoto mimi kama ananichukia sana. Yaani toka vitu ambavyo tulifanyiana tukiwa wadogo tulipigana, eti mpaka leo bado anakunja, nikija hapa anaona kama ananikunjia sijui vipi. Kweli demu alikunja kiasi kwamba hata wako mezani wanakula, binti akiongeleshwa haongei. Wenzake wote wanakula, yeye hataki kabisa kuchangia mada, anachezea chakula hali kabisa amenuna. Sijui vitoto huwa vinalelewa vipi. Eti ndani ya nyumba, kitoto nyumba sio yako, eti unaweza ukawa na sauti, unaweza ukawa unaamua maisha yako tu, hata unachagua ni mgeni gani aje mgeni gani asije. Hebu kuwa na kwako ufanye hivyo. Hapo ni nyumbani kwa baba yako. Sasa usiku haka kengine kanakuja chumbani, kanamkuta Ruby amelala chini. Ruby, kwa nini umelala chini? Nini kimetokea? Anaambiwa Priscilla amenizuia nisilale kitandani. Demu alitaka kuwasha moto, Priscilla akamwambia unataka uongee kama nani? Sasa ongea tena nikulambe makofi. Ruby akaingia kati akaona awazuie ndugu wasije wakapigana kwa sababu yake. Hii ni kesi ndogo tu, yeye asijali, kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Ruby ameridhika. Lakini Ruby ilikuwa inamuuma. Kulivyokucha asubuhi, Ruby akakusanya nguo zake, safari irudi kule alikokuwa analeta ugaigai. Mama akamwangalia akamwambia, we mtoto, kwani mbona unakusanya nguo zako afu unalia? Kuna tatizo gani? Ruby anasema shangazi, mimi sistahili kabisa kuendelea kubaki hapa kwa sababu naona kila kitu hakiko sawa. Mtoto wako ananimind, najiona sina amani, naishi maisha naona kabisa sifurahii maisha kwenye nyumba ya mjomba wangu, lakini naishi hivi. Bora niondoke nirudi kwetu kwa sababu ila mimi kule kwetu nilikuwa bado sijaua. Sema tu ni mambo tu ya kiharakati ndo alionisababisha mpaka mimi nije huku. Mama akamwambia sawa, tunaweza kulizungumza hilo. Sioni kama kuna sababu yoyote ya wewe kutaka kuondoka. Hebu njoo mwanangu tulizungumze hilo. Na kweli mama kwa ajili ya kumfariji Ruby na kumfanya Ruby asifikirie kuruhusu kurudi kwenye ule mji wake wa kiharakati aliokuwa akiishi zamani, ikabidi ampeleke photoshoot. Haka kengine akaua kanafanya photoshoot, yani ni modo. Yeye huwa anahusika na kufanya masuala ya kuvaa mavazi na kuanza kupigwa pigwa picha. Sasa leo amekuja hapa, picha zimeendelea kama kawaida na ikaonekana kuna nguo moja haimtoshi Priscilla. Inatakiwa apewe mtu mwingine. Kameramani akasema ni bora apewe huyu dada alokaa hapa. Priscilla akagoma. Anapewaje huyu? Hawezi kufanya. Huyu sio mtu wa designing kabisa. Sio model, sijui nini. Akaambia we mpe ajaribu bwana. Kwani wewe ulikuwa ni mtu wa model? Mpe ajaribu. Ikifika wakati ambao Mungu anakuchagua, anakuchagua kwenye mazingira ambayo hata wanaokupinga wanalazimika tu wakutetee. Kiukweli hii kwa Priscilla ilimuuma kinoma. Ruby akalichukua vazi anaenda kulivaa. Priscilla akamfuata huko kwa akamwambia, sikiliza, usije ukahisi umekuja hapa kuichukua nafasi yangu, na usije ukahisi wewe unapendeza. Wewe ni mbaya, sio mzuri. Alafu hata uwezi ukawa modo. Modo gani hivi mfupi? Hauna role model material. Binti akasema sawa, nashukuru kwa ushauri wako, nitaufanyia kazi, ngoja nikavae. Binti akaenda akavaa nguo, baada ya kuvaa nguo akaja kupigwa picha hapa. Alipigwa picha nyingi sana kiasi kwamba shangazi mwenyewe ni kama alipendezwa sana na binti alivyokuwa amevaa lile vazi, na binti alikuwa anaonekana vizuri sana mpaka shangazi akawa anatabasamu. Mtoto wake ana mind sana. Sasa unatabasamu nini? Kuna nini kipya unachokiona pale? Kuna kitu chochote unakiona pale cha ajabu? Haikusaidia kitu, hilo likawa limepita, picha ameshapigwa. Wako hapa nyumbani anajaribu kumsimulia mwenzie kilichotokea huko na amepiga picha, huenda na yeye akaja akawa modo. Haka kaka anamwambia, nisikilize nikwambie binti, usitarajie wala zile picha ulizopigwa hautaziona. Nimeshaongea na yule kameramani asiziedit, anaenda anazifuta zote. Kwa hiyo pale ni kama umepoteza nguvu yako. Udogo akawa anamwambia usijali bwana wewe mbona unaweza ukawa modo afu ni mkali kinoma, kwa hiyo wewe jipe moyo mwanangu na unatoboa, mimi nakwambia. Sasa huko ofisini ambapo hawa ndo wanaohusika na hiyo kampuni inayohusika na hizo fashion, wakawa wamemaliza kuedit picha na wameziupload, lakini kila wakiangalia akaunti zao wanagundua picha za huyu dem Ruby zinatembea kwa spidi sana. Watu wengi wanazipenda, watu wengi wanazitizama, na hata hayo mavazi waliokuwa wakiyaonesha yananunuliwa kwa spidi sana. Sasa sijui labda aina ya watu waliokuwa wakitizama hizo picha watoto wao ni wafupi kama Ruby, mimi sijui, ila inaonekana kama kibiashara Ruby anafiti sana. Sasa unadhani kampuni itawaza kitu gani? Binti akiwa anaangalia Instagram yake, anaona Instagram inapamba moto sana, inaenda spidi sana, watu wanaongezeka na watu wengi wanampongeza na anaonekana ni mzuri na anafaa sana kwenye hicho kitengo. Sasa hii kwa Priscilla ni taarifa mbaya sana, maana anaona na yeye uzuri wa namba za Instagram, hata adui yako akiona anaona kweli namba zinapanda na kuzishusha huwa ni kipengele. Sasa binti anaumia, anaona nitafanya kitu gani?
Huyu mbona kama anataka achukue kila kitu nilichokuwa mimi nakitaka nikipata kwenye maisha yangu. Mambo yalikuwa ni mengi, binti alikuwa anatumia ka iPhone ka zamani. Leo wazazi wamemuita hapa, yani anko wake pamoja na shangazi yake wakampa simu mpya, macho matatu. Alikuwa na kijicho kimoja, kaongezewa mawili, sasa hivi ana macho matatu. Sasa usiniulize kwani alitoa jicho moja ili apewe matatu. Wewe hebu koma bwana. Huyu ni mtoto mdogo. Mtoto akawa ameingia kwenye ulimwengu wa macho matatu. Yani hapo sasa picha zikipigwa zinapigwa kweli. Na mtoto akaendelea kufanya kile ambacho alikuwa ameanza kukifanya. Anaenda anapiga picha, wauni wakienda wakiposti, picha zinapendwa, kila siku wanambadilishia mavazi, maana inakuwa ni biashara nzuri sana kwao na wanauza sana mavazi yao wakimtumia huyo binti. Binti kiukweli aliupiga mwingi sana kiasi kwamba siku moja kukiwa kumekucha hapa nyumbani, akaja kumwambia anti yake, kiukweli anti, mimi sielewi kabisa, hadi nachanganyikiwa. Sijui kuna mtu amekosea ameingiza hela kwenye akaunti yangu, mimi nimeshangaa hela nyingi zimeingia kwenye akaunti yangu, sijui ni nani yule. Anti akamwambia, he, kwa unaogopa? Ndio mimi naogopa, sijui, labda ni watu wamekosea, mimi napata wasiwasi nisije nikapewa kesi. Eti sasa hivi anaogopa kesi. Kweli. Binti akaambiwa huo ni mshahara wako wa kwanza, hayo ndo malipo yako ya awali ya kile unachokifanyaga kushutishuti. Huwa sio kushutishuti tu, ile ni biashara na wana huwa wanalipa. Kwa mimi nimewaambia wakuwekee hela yako moja kwa moja. Kwa hiyo hicho unachokiona ni sehemu ya jitihada, jasho na kile unachokifanya ndo kinalipa kwa kiasi hicho. Ni hela zako, utaamua mwenyewe ukazitumie kufanya kitu gani. Binti alifurahi sana na akampigia simu mama yake kumwambia anashukuru sana kwa kuletwa huku. Aliamini future ipo kule, lakini kumbe huku ndo amekuja kukutana na future kabisa na anaanza kuyaishi maisha ambayo hakutegemea kama angeyaishi. Leo binti ameondoka, ameenda zake mpaka supermarket, ametoka hapo ameenda amenunua nguo, amefanya vitu kibao. Yani ilikuwa ni shopping ya nguvu kabisa kwa sababu binti ana maokoto. Wakati anatoka akapamiana na huyu mwamba. Alivyopamiana naye mwamba akamwomba msamaha sana. Sasa walivyoangaliana usoni, mwamba ni designer mkubwa sana hapa mjini Nigeria. Alivyoonana na binti na akamwambia binti, nafuatilia sana kazi zako na mimi pia nafanya mitindo kama namna unavyofanya, na ningependa kama vipi niko collaborate pia kwenye akaunti yangu, kwa sababu mimi kidogo akaunti yangu ni kubwa, ina namba kubwa. Huyu binti haelewi, huyu pembeni akasema sawa, hakuna shida yoyote, nitashukuru. Mwamba akaomba mpaka namba ya simu. Huyu mwamba anaitwa Felix na ni mwamba fulani hivi ambaye kwenye huo ulimwengu wa fashion hapo anatishia sana. Sasa haka kapembeni link ya huyo mwamba kanayo, kwa hiyo kanajua kabisa kwa huyu demu itakuwa ni mchongo mkubwa na biashara yake itaenda kuexpand na kuwa biashara kubwa sana. Wakapiga picha kwa pamoja. Unajua mastaa wakikutana tena picha ni za kutosha, lakini binti anapiga picha ni mwanamitindo ila vidole vyake anaweka kiharakati. Sijui ni kwa nini tena mtoto anakuwa hivi, hajabadilika kabisa huyu. Binti akaondoka nyumbani. Picha yule mwamba akaiposti. Alivyoiposti, huyu binti huwa anamfuatilia sana yule mwamba na anatamani siku moja afanye naye kazi. Kabla ndoto yake ya kufanya naye kazi haijatimia, anamuona mdogo wake tayari ameshapiga naye picha. Ruby ameshapiga naye picha. Mtoto wa juzi tu kwenye industry aliyenikuta ameshaanza kukutana na mastaa wakubwa na anapiga nao picha na wanamposti. Huyu mtoto anataka kuchukua kila kitu ambacho mimi nilikuwa nataka kukitengeneza. Yaani kila njia nilizokuwa nataka kupita huyu mtoto ndo anapita yeye sasa hivi. Dogo akapigiwa simu na Felix na akaambiwa leo kutakuwa kuna party. Ni event ambayo inawakutanisha wana mitindo tofauti tofauti, kwa hiyo kama akitokea itakuwa ni unyama na wana watamkatia kabisa tiketi. Demu akawa anajivutavuta, mama akapewa hiyo issue akasema nenda binti. Huyo mtu alokuita kwenye ulimwengu wa fashion ni mtu mkubwa sana na ukiwa naye karibu unasogea kwa asilimia kubwa sana, kwa hiyo huo mchongo hata usiulazie damu. Sasa muda huu haka kabinti kakaingia ndani, kanaishi chumba kimoja na Ruby, kakachukua simu ya Ruby, kakaona yule Felix amemtumia Ruby location, amemtumia pia kabisa na tiketi yake ya VIP, kwa hiyo akifika pale ni kuingia tu ndani. Binti ikabidi akopi location na yeye ajiandae kama vipi aende huko huko. Unajua ukiwa unashindana na mtu alafu huyo mtu unayeshindana naye ukamzidi mbinu za kivita, yeye akageuka kuwa mnafiki tu. Yaani wewe unaonesha kazi, yeye ameshaacha kufanya kazi, ila zaidi anapambana na wewe kwa mdomo na majungu na unafiki mwingine ili kuiangusha kazi yako. Hapo ujue kazi ipo, maana sio kazi inashindana na kazi, ila ni kazi inashindana na fitna. Binti naye akavaa, akawahi kufika eneo la tukio akiamini nafasi ya mwenzie anaweza akailalia mlango wazi. Binti amefika pale kweli akawa wa kwanza na akamwona Felix.
Ikabidi amsogelee. Alivyomsogelea, kaka mambo, samahani unajua mimi pia nafanya mitindo. Akamwambia hebu ngoja kwanza. Binti naye alikuwa amefika hapa. Alivyofika wakaonana na Ruby. Walivyoonana tu na Ruby, ikabidi mwamba amwambie bidada, ngoja kwanza, ngoja kwanza, na mgeni wangu muhimu sana. Akamwacha binti hapa, akamfuata Ruby kwenda kuongea na Ruby, maana yeye ndiye alikuwa amemwalika Ruby hapa na anayemfahamu ni Ruby. Ruby alipata wasaa mzuri sana wa kuzungumza na mshikaji. Walipiga sana stori na mshikaji. Binti akaona hili limekuwa gumu, maana akapuuzwa, akaonekana kama takataka, wakati na yeye ni mwanamitindo na alikuwa anafanya mitindo, ina maana hawakuwahi kumuona, wamemuona tu Ruby peke yake. Mwamba akawa anamtambulisha Ruby kwa watu wote hapo, wana mitindo wenzake wote waweze kumfahamu kama hawajawahi kumuona live. Sasa binti akaenda mpaka counter, akajua Ruby ameniona ni lazima atanifuata. Akaagiza vinywaji viwili, kimoja akakitilia madawa ya kulevya. Ruby alivyojisogeza tu hapa, binti anasema umekuja wakati mwafaka. Sasa unaonaje kama ungechukua kinywaji? Nilikuwa nimeagiza vinywaji. Ruby kinywaji alichopewa kina madawa ya kulevya. Binti atumia hata kilevi, alivyokunywa akaanza kugaragara, akaanza kutapika, ajitambui, akaanza kuwa kama mtu fulani hivi ambaye akitumia madawa anakuwa kama yuko addicted na yale, yani anapata alosto, yani kama amepata alosto ya kile kitu alichokuwa anakifanya. Dada mtu akaanza kumrekodi mdogo wake na kumpiga picha za kutosha, na akaposti hapo hapo kuwa binti anatumia madawa ya kulevya. Kibiashara hii inakuchafua. Hata kama kuna brandi ya mtu ilikuwa imeweka hela hapo, ni lazima ikimbie, kwa sababu utaonekana una support biashara za madawa kulevya. Sasa nani anataka kuingia kwenye hilo sekeseke la madawa kulevya? Kila mtu anakukataa. Mama alivyoiona ile posti, ikabidi aje kumtafuta mwanaye huku amrudishe nyumbani kabla watu wengi hawajaendelea kupiga picha. Sasa jamaa naye alikuwa amemuita hapa, anashtuka binti naye amelala hapa chini. Anakuja kumwamsha binti, ndo anaamka analalamika tumbo, amepewa kinywaji na dada yake amekunywa, ndo kimemletea hiyo shida. Binti amerudi nyumbani analia sana. Kiukweli leo imemuuma sana. Mama anapigiwa simu na wale wana ambao wanahusika na zile fashion, wanamwambia kiukweli kwa sasa hivi mkataba wao na Ruby inabidi ufe kwa sababu ya hizi skendo zinazoenea mtandaoni kuwa binti anatumia madawa ya kulevya. Hii kwenye taasisi haitokuwa nzuri kabisa, ni skendo chafu na inaweza ikawachafua. Sasa zikajulikana aliyeweka yale madawa ni huyu binti. Uliyatoa wapi na kwa nini ukamfanyia hivyo ndugu yako, mtoto wa dada yangu, unaenda kumfanyia kitu kibaya kama hicho, kwa nini? Binti anasema asamehewe kwa sababu ni jealous na wivu, na aliona kabisa kuwa nafasi yake Ruby anaenda kuichukua, kwa hiyo anaomba wazazi wamsamehe na wakapiga magoti. Sasa mzee alimsema sana mwanae na akaona mwanae ana roho mbaya sana, na alikuwa anapambana mwanae aweze kufanikiwa kwenye fashion. Mzee akamwambia kuanzia leo mimi narudisha mguu nyuma binti, hakuna namna yote utaniona mimi natia pesa yangu kwenye hili. Mamake Ruby habari zilipomfikia akafika na yeye akawamind sana hii familia, kama kuna vitu vilikuwa haviko sawa, watoto wanachukiana, kwa nini msingeniambia mimi ningekuja ningemchukua mwanangu kabla ya matatizo hayajatokea? Haya nilimkimbiza kule asije akalambwa uhaini. Leo na anakuja huku anakutana na kesi ya kutumia madawa kulevya. Hiyo kashfa nitaifuta vipi kwenye mitandao? Mama alisema sana, lakini walimuomba sana msamaha kwa sababu wote ni familia na wote walikuwa na nia nzuri ya kujenga, sio nia ya kubomoa. Hakuna namna yote wataendelea kuzozana, ni lazima wataelewana tu, maana lengo ilikuwa ni namna gani tutamsaidia huyu mtoto kumtoa kwenye changamoto za mwanzo, ameingia kwenye changamoto za pili, pia tuungane na tushirikiane kuona namna gani tutamtoa tena kwenye hii changamoto. Sasa Priscilla akawa anajutia sana kwa alichokifanya kwa Ruby na akawa analia, anaomba msamaha, anasema aliingia wivu sana baada ya kuona Ruby amekuja, alafu mashabiki wamempokea sana kiasi kwamba hadi wazazi wake nao kama wanamsupport sana Ruby kuliko yeye. Sasa kitu ambacho unatakiwa ukijue wewe ambao unafanya kazi ya sanaa, hakuna muda wako kwenye sanaa, na usije ukaamini hiki kipindi ndo cha kwangu. Katika kipindi unachoona cha kwako, anaweza akaja mtu mwingine akawa mkubwa kuliko wewe. Sasa ukipambana unataka uende ukamshushe mtu, utachoka kwa sababu utajikuta unamshusha mmoja, kesho anapanda wengine watatu. Ni bora upambanie tu karia yako hiyo hiyo izidi kusogea kuliko kutumia nguvu kubwa kupambana kuishusha karia ya mtu mwingine. Ni lazima tu utakwama. Tumewaona wengi wameshapotea kwa sababu wao waliacha kupambana na kazi, wakaanza kupambana na watu wanaofanya kazi ili wawashushe wasifanye kazi. Sasa nani hataki kazi ili afanye kazi? Binti alitubu sana, alilia sana, aliomba sana msamaha.
Mama akamkumbatia mwanae na kujaribu kumfariji na kumwambia kila kitu kitakuwa sawa, watapambana kuhakikisha hii skendo yote inafutwa na inaonekana ni uongo. Na kweli walipambana wakafanikiwa, ikaonekana ni uongo. Makampuni yaliokuwa anafanya kazi na huyu binti yakarudi, na binti tena akarudi mzigoni kama kawaida. Awamu hii aliyerudi mzigoni ni huyu peke yake Ruby. Yule Priscilla yeye ikabidi alambwe bani kwa sababu nia yake ilikuwa ni ovu kwenye mchezo. Tukikugundua una nia chafu kwenye mchezo, inabidi tukufungie ukae nje kwanza ujifunze. Leo Priscilla ameenda kumcheki Ruby akiwa anafanya photoshoot na akampelekea maua kama sehemu ya kumwomba msamaha na akayataka yaishe. Ruby hana mbambamba, ikabidi amsamehe ndugu yake. Leo wanasherehekea kama familia ustaa wa Ruby. Ruby amekuwa star mkubwa sana. Priscilla aliamini yeye ndo atakuwa star mkubwa, lakini mpaka sasa hakuna anayemjua Priscilla, ila Ruby amekuwa star mkubwa Nigeria, kila mtu anamfahamu. Usichokizania ndicho kinaweza kikageuka kuwa ndicho kabisa na hata ukashangaa. Acha kudharau watu na acha kuwachukulia watu poa kabisa. Binti alimuita yule mdogo wake ambaye alikuwa akimsapoti sana, wakasherekea kwa pamoja, mama, familia wamesameheana, wote wana upendo, wanaishi kwa amani na ustaarabu kabisa. Na Ruby yule ambaye tulimuona akiwa anahangaika na harakati za kuandamana, akawa amegeuka na kuwa mtu mwingine kabisa, ambaye kuna watu wengi sana kwenye maisha mnaogopa sana kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, mkiamini huko tutakakoenda sasa itakuwaje? Tunatoka mjini tunaenda kijijini, tutafanikiwa kweli? Sisi tumezoea mjini. Huwezi amini my brother, unaweza ukakomaa mjini ukaishi maisha magumu, alafu siku utakapofanya maamuzi ya kumove kwenda sehemu nyingine ukajikuta huko ndo unaenda kufanikiwa. Unaweza ukawa una akili nyingi sana mjini hapa, kwa kuwa umebanana na wenye akili tuko wengi, unajikuta akili zako ni kisoda, ila kuna sehemu anahitajika mtu kama wewe. Ukifika huko mzee, unakuwa kama mfalme. Usisahau kupita Movie Time, huko ndo hatari zaidi, maana ni mawe tu yanashuka huko. So ukifika ukisubscribe pia inakuwa ni unyama sana, maana unakuwa una support mchongo ili tuendelee kukuletea hizi burudani. Bye bye.